Mimi sipendi kuendelea kuongeza hizi habari.
Pole sana Mwasiti, lakini nia na madhumuni ya kuweza kukuhoji na kuweza kujua changamoto gani umepitia, ili wengine waweze kufahamu, basi wadogo zako nao wasiingie kwenye zile njia. Kama hivyo ulivyosema, umeambiwa kwenda kufanya kazi, lakini mwisho wa siku kazi ambayo umeenda kuifanya sio ile ambayo ulienda kuikuta kule, kwa sababu watu wengi itawafungua masikio yao na kuweza kuacha tamaa za kwenda kufanya kazi sehemu za mbali. Yote ni kwa ajili ya kuweza kujenga na kuweza kujifunza, na wale ambao hajawahi kupitia na wanahitaji labda wana ndoto za kwenda mbali zaidi waweze kujua kwamba kuna vitu gani ambavyo, changamoto gani watu wengi wanakutana nazo. Kwa hiyo nikupe pole sana na stori yako imeweza kusisimua, lakini pia naomba mtu endelee baada ya hapo kuambiwa kwamba unahitajika uende na mtu mwingine, yani raundi nyingine ndani ya masaa 24, watu wawili tayari, bado kuna watatu, haujala, una njaa, haujaoga, umechoka kwa kutoka umbali mrefu. Ikawaje hapo pia?
Nilienda, sikuwa na jinsi, kwa sababu nilitaka kula, nilitaka kuishi. Kwa hiyo nisingeenda nisingekula, nisingeenda nisingekaa na amani. Kwa hiyo ilinibidi niende. Lakini ninachoshukuru Mungu, hakuna mateso yasiokuwa na njia. Najua mimi nimeongea hii kwa sababu ni funzo kwa wenzangu ambao watahitaji kuwa kama mimi. Labda tu niseme, sitaki kusimulia mengi sana. Kikubwa tu ni kwamba tusiwe wepesi kuwaruhusu watoto kwenda kufanya kazi sehemu za mbali ambazo hatuzijui.
Ni kweli. Na kabla ya ushauri ambao unautoa, naomba nikurudishe nyuma kidogo. Najua ulivyotoka Dodoma mpaka kutaka kwenda Oman, lakini safari ikabadilika ukaenda Zanzibar. Ulikuwa una akili timamu kabisa. Haukuwa na namba ya ndugu yako yoyote kichwani, endapo matatizo yoyote yanayotokea ukajirudi ukaweza kuwapigia ili waweze kukupa msaada?
Kama nilivyokuambia, mamangu hakuwa na simu. Simu alikuwa nayo kakangu tu. Na kakangu mimi alikuwa mkali na hakupenda safari yangu. Kwa hiyo sikuweza kumwambia.
Kwa namba kakako ulikuwa nayo, lakini kwa sababu ni mkali ulishindwa kumwambia matatizo yako ili akupe nauli urudi.
Ya, kwa sababu niliamini kwamba yule mtu ambaye nilitoka naye nilisema atanipa 30,000 ningeweza kupata na kuondoka. Lakini haikuwa kama nilivyokuwa nimetaraji, kwa sababu jambo likawa limeenda tofauti.
Naam, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Mtaani Kwetu kupitia CN Online TV ambapo tunaelezana mikasa tofauti tofauti, na muda uliopita tulikuwa na mwanadada ambaye anaitwa Mwasiti, ameweza kutuelezea basi mkasa wake jinsi gani ambao alokutana nayo kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam mpaka Zanzibar, na leo hii au muda huu tutaweza kujua basi alitokaje Zanzibar mpaka kwenda sehemu nyingine na changamoto ambazo yeye ameweza kuzipitia. Kaa na mimi hapa hapa kwenye CN Online TV uweze kujua mengi zaidi ambayo yatakuelimisha, kukuburudisha na kukufunza pia. Karibu sana. Ndio dada Mwasiti. Naona upo sawa sasa. Naomba basi utueleze basi ni jinsi gani tena ulivyoweza kutoka pale Zanzibar na kutokana na changamoto zote zilizotokea ulipata msaada gani mpaka ukatoka katika ile mikono hatari ya yule bosi wako ambao alikuwa anafanya vitendo vya kikatili vya kijinsia zaidi?
Baada ya matukio yote hayo kutokea, nakumbuka nilikuwa nina piko, hii piko ya kuchora biharusi. Nilikuwa niko beach nimekaa, kwa sababu wenzangu wengi walikuwa wamekamatwa, walikuwa wanaonekana labda sio wa Tanzania, na wengine pia walikuwa sio wa Tanzania. Tulikuwa wanatafuta uhalali wa mtu. Na mimi kipindi hicho sikuwa na dread hizi, nilikuwa na dread ndefu sana. Kwa hiyo walikuwa wana mashaka na nini na uraia wangu. Nashukuru Mungu, meneja wa sitaji sehemu hiyo alinipenda, ikabidi aongee kwamba mimi ni ndugu yake, akasema na niliu uhalali wangu wanao. Kwa hiyo akaniambia utakaa hapa uwe unafanya maisha yako, kwa sababu sio wanawake kila mwanamke anayekuja Zanzibar anakuja kufanya vitu kama hivyo. Unaweza ukakaa hapa kama una talent yoyote ukafanya. Nikamwambia sawa, lakini huyo sitaki kusimulia sehemu aliponitoa mpaka kunifikisha hapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na piko na chora chora wazungu. Katika kuchora chora alikuja Mgana mmoja na mke wake, nikaa na mchora chora maua, akapenda kile kitu, akasemaje, Ninaweza kutoka na wewe nikaenda na wewe Msumbiji? Mimi nikamwambia sawa, tunaweza, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nishatoka kwenye mikono ya yule mtu, lakini yule mtu ambaye nilitoka kwenye mikono yake alikuwa akinitumia sana message za vitisho kwamba kama sitaondoka Zanzibar atanifanya kitu kibaya. Na ukiangalia mimi Zanzibar sina mtu nimjua. Nikamfuata yule mtu aliyenisaidia, yule mtu aliyenisaidia akaniambia hivi, hawezi kufanya kitu chochote, na jaribu kusahau yote yaliyotokea. Kama unaweza kufuata hiyo opportunity ukaenda Msumbiji, nenda, uwezi jua labda Mungu amekupa mateso lakini anaenda kukuletea kheri. Mimi nikasema sawa, sio mbaya. Yule baba akanipenda, basi tukapanga safari. Siku ya siku tukapanda ndege mpaka wapi? Msumbiji.
Labda nikurudishe nyuma kidogo. Umesema ulitoka Dodoma mpaka Dar es Salaam na ukakutana na watu ambao wakupeleka Zanzibar ambao huwafahamu ila ukawaamini, na Zanzibar matokeo yake ukakutana na vitu tofauti ambavyo wewe hukuvitarajia. Na uliwezaje kuweza kumwamini yule aliyekuambia anataka kupeleke Msumbiji, aliyakuwa wa kwanza Mtanzania mwenzako ameweza kukufanyia vitendo ambavyo si vya kiungwana? Na uliwezaje kumwamini huyu ambaye anaenda nje kabisa, nje ya nchi? Hukuwa na mashaka yoyote? Ilikuwaje mpaka ukamwamini ambaye mtu anakupeleka nje ya nchi pia?
Kama nilivyokuambia kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimetokea hapo katikati sijakwambia. Baada ya kutoka kwa yule mtu, mimi nilifanikiwa kuongea na ndugu zangu. Nikampigia simu kaka yangu, nikamuelezea kile kilichotokea. Kakangu alichukia sana. Akaniambia nakupa masaa 72 wewe umerudi. Kwa hiyo mimi nilimuitikia sawa. Lakini nikikuuliza Mruguru OG, kama kufanywa nishafanywa, kama kufanya ujinga ulishatokea. Hata nikisema nirudi nyumbani, naenda kufanya nini?
Kwa hiyo nataka kusema kwamba ulishajitoa muhanga, chochote kinachotokea basi kiwe.
Yes, kwa sababu mimi sikuwa msikivu. Laiti ningesikiliza ndugu zangu, nisingeenda, yasingenikuta. Unanielewa? Lakini nikasema niende nikapeleke maradhi nyumbani, haiwezekani. Lazima nipambane liwalo na liwe, nirudi nyumbani nikiwa nina hela au nikiwa nina chochote. Nimekaa karibia miezi 9 Zanzibar, sijaongea na mamangu, sijamtumia hata 50. Siku nakuja kuongea mamangu, mamangu alilia sana. Na nachoshukuru Mungu naongea na mamangu, lakini nilikuwa kidogo nina riziki. Nikamtumia mama yangu, nikamwambia mama, nilikuwa tu busy lakini na maisha fresh, namdanganya mamangu, lakini vitu ambavyo nimekutana navyo navijua mwenyewe. Kwa hiyo nilivyoambiwa kwamba kuna opportunity ya kwenda sehemu, nikaona why not? Kwa nini nisiende? Labda ndo Mungu aniwekea riziki yangu. Kwa hiyo nikakimbilia ile safari bila kuangalia kitu ambacho umekiona wewe hapo. Natambua kipindi hicho mimi sikuwa na uelewa kama hivi. Unanielewa? Nilikuwa ndo nimetoka kwanza shule. Sijui hustle za mtaani. Na kama nilikuambia kwamba mimi nilikuwa ni mwanamwali, kwa hiyo nilikuwa sijui vyovyote vile. Kwa hiyo mimi nimekuzwa kwenye uchungu. Yaani nimeyajua mapenzi sio kwa starehe ila kwa uchungu.
Sawa, hapo nimekuelewa vizuri sana. Hebu tuendelee. Baada ya kupanda ndege na kufika Msumbiji, maisha yalikuwaje haswa kule?
Maisha yalikuwa mazuri. Mimi walinipeleka Msumbiji kwa sababu yule mzungu alionipeleka kule alikuwa na migodi. Kwa hiyo tukatoka sehemu moja kunaitwa Lichinga, tukaenda kunaitwa C4D, ni sehemu ya migodi. Kwenda pale kwa wameniweka pale kwa ajili ya kusimamia watu wao. Lakini hatukukaa sana kwa sababu pia walikuwa hawanilipi. Tulivyoenda kule wakabadilika kabisa, wakawa hawanilipi. Kwa hiyo na mimi kwa nikakutana na Watanzania wenzangu. Watanzania wakaniambiaje, dada, huku jichanganye, sisi wengi tumeletwa na wazungu lakini hakuna chochote. Cha msingi jichanganye, yani huku biashara leo ikimbia Zanzibar, huku ndo yenyewe. Wewe ukipata bwana akakupa 70,000, chukua hela yako, fanya maisha yako kama unataka kurudi kwenu. Huyo mama akaniambia, angalia mimi mwenzako, mimi nimejenga, nina familia, naendesha gari kwa ajili ya kujiuza. Kwa hiyo nikaona kwamba sasa kama tayari nishaanza, kwa nini nisiendelee tu nikapata na mimi gari, nikapata nyumba, nikaondoka. Umeona?
Lakini mawazo nilikuwa nayawaza mimi ni tofauti, kwa sababu katika sehemu ambayo pia nilipata shida sana ni Msumbiji. Yule mzungu alivyonipeleka kule akaniterekeza. Kuniterekeza nikachukuliwa na huyo mama. Huyo mama akaniambia mimi nitakuajiri uuze wanzuki. Kuna pombe za 500 zinatengenezwa na unga nanili nini sijui Amira. Basi mimi nikaa nafanya biashara ile, nauza wanzuki mchana nazitengeneza, usiku nauza. Lakini pia alikuwa nilipi, ananiambia wewe unauza kwa sababu nakupa malazi, unalala, umeona? Nakupa chakula unakula. Na mimi kama unavyoniona, mimi udogo wangu kati nakuwa nilikuwa kidogo mashallah kuliko sasa hivi. Kwa nikiwa kule kwa nikiwa ninavaa zile nguo watu walikuwa wengi wananipenda, mapolisi wa kule wananipenda. Basi mama akaniambia hivi, wewe hapa inabidi utafute maisha, mimi sina maisha ya kukupa. Kwa watu wanapokuja kukutongoza ndio unatafuta hela. Umeona? Sasa nikatongozwa na polisi wa kule. Polisi wa kule alivyonitongoza mimi nikakubali kwenda, tukawa tuna mahusiano na polisi, lakini kuna chifu wa kule yeye anakuwa anawaingilia watu tuseme kimazingara. Yaani usiku, yeye usiku wa manane anatembea akiwa mtupu. Anaingilia wanawake tu ambao unajua wale wanatumia sana ushirikina. Akiona wewe nyota yako ni nzuri, anakuja kimazingara, anakuingilia, anachukua yale mani yako ambayo yanatoka baada ya kuingiliana na mwanaume, yale ndo anaenda kumwaga kwenye migodi kwa ajili ya kupata nini? Ya kupata labda madini. Umeona? Hasa mimi nilikuwa nasikia tu hizo story, lakini nilikuwa sijawahi kuiona. Sasa hiyo siku moja nilikuwa nimelala pale nyumbani, kwa sababu nyumba za kule ni makuti. Nyumba za makuti, tunalala kwenye vitanda vya mbao, yani miti miti. Sasa nimelala, huyo mama yangu alikuwa anaitwa Mama Muteba, hayupo, ni mtu wa huko huko. Alikuwa hayupo, kapata naye bwana katoka. Kwa mimi nilikuwa sijapata bwana hiyo siku, nimelala pale nyumbani. Bahati nzuri au mbaya, mimi nilikuwa na shilingi 4,000 au 6,000 hivi, na kisimu ambacho nakuwa naongea ongea na mama yangu. Umeona? Sasa yule mtu alipokuja usiku, mimi nikamuona, kwa sababu kama kuna kitu mimi ilikuwa kipo kichwani mwangu, yani alipofungua tu mlango mimi nikamuona ni mtu mrefu yuko hivyo kama alivyozaliwa, ananitanua mapaja aniingilie. Lakini ameshika kisoda. Yani kama akishindwa kuingilia anakuwa anakubinya hapa chini. Yani vile vitu ambavyo vinatoka kwenye sehemu za siri ndo shida yake. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunakukurusana sana, mimi nikamuona ile tochi yake ikamulika yeye, mimi nikamuona nikaanza kusema, "Hey, huyu si chifu huyu." Nilivyomuona basi akaanza kukimbia. Sasa mimi sikujua kwamba ukishamuona yule chifu hutakiwi kutangaza. Mimi nikaanza kutangaza, natangaza natangaza. Mama yangu akaja kusikia, huyo mama ambaye ninaishi naye huko. Kuja kusikia akaniambia, mwanangu, yani ukiendelea kutangaza wakikusikia, kabla hata hajamaliza pointi yake, yule chifu akatuma mapolisi wawili wakaja kunikamata. Huwezi amini, mimi nilivurua nguo zote, nilifungwa kwenye mti wenye naniliu, wenye sisimizi. Yani nilifungwa hivi. Kwenye, yani watu wanapita wote, kijiji kizima pita walikuwa wananiona. Sasa nachoshukuru Mungu, kuna dereva bodaboda mmoja alipita, alikuwa anampeleka mtu namba 7.
Samahani kidogo, naomba nirudishe nyuma. Umesema kwamba yule chifu alikuja na maaskari. Wale maaskari walikuwa ni wa serikali kabisa au ni watu tu ambao wamewachukua mgodini kuweza kukufanyia kwa kitendo?
Pale nimekuambia pale Sifuri D ni kama kijiji. Kwa kijiji kina kituo cha polisi. Kituo cha polisi kiongozi wao ni huyo chifu. Kwa yule chifu ndo aliwaagiza hao polisi, wakaja wakanichukua, wakanifunga pale. Nikauliza shida nini, wakaniambia unajua, ningekuwa mwanaume wangekuwa wananichapa fimbo, kwa sababu nilishuhudia mtu alikufa, walimfunga kwenye pikipiki, alikuwa anaburuzwa, akaenda kutupwa pale Dapori mpaka wa Msumbiji na Tanzania. Kwa wakaniambia na wewe hapa ukikaa ukisha kufa tutaenda kukutupa huko.
Nia yao ukae pale mpaka ufe pale.
Sikujua nia yao ilikuwa nini, lakini nachoshukuru Mungu kuna bodaboda kumbe alikuwa anapita kwenye mishemishe zake. Alipopita akaniona akasema mimi nitajitoa muanga. Akaenda kuongea na mwenzake akasema ni lazima tumuokoe huyu binti. Wataniokoaje? Mimi nilikuwa nishaanza kupoteza fahamu, nishachoka. Usiku nakumbuka kwa kama kwenye saa 8 hivi, au vijana wakaja wakanifungulia, waliponifungulia wakaniingiza kwenye gunia. Lile gunia nilivyoingizwa mimi nilifungwa kama kuni, yani huku chini imefungwa na huku juu imefungwa, afu nimefungwa kwenye, nimepakizwa kwenye boda boda. Yule kaka akaniambia cha msingi mdogo wangu vumilia, unachotakiwa ni maisha yako, nikuokoe uondoke. Alichofanya pale cha kunisaidia ni kunitoboa pale kwenye gunia lile, kwenye sehemu ya kuhemea.
Nikaa naweza kupumua. Na sikufichi, kutoka 0D mpaka kufika Dapori kwa pikipiki ni muda kama masaa 7. Sio kwamba ni karibu, mpakani ni mbali na barabara ni mbaya mbaya sana. Kwa hiyo ni alikuwa ananirusha afu mimi nimekaa hivi. Kwa hiyo alikuwa ananirusha kama nini? Kama mzigo. Alafu sasa hatujakaa wawili, tulikuwa watatu, yani kama tumepanda mishikaki. Yaani mimi nimefungwa kama mzigo, alafu mwenzangu kakaa nyuma yangu, alafu na dereva. Tulipofika pale na nilio mpakani, tukasimamishwa. Kusimamishwa wakawa wanauliza mmepakiza nini? Kwa sababu kuna binti anatafutwa, ameiba. Kwa yule bosi wangu mimi alikuwa ananitafuta sababu nimeiba. Kwa kitendo cha kufanywa mimi vitu vyote nilivyofanywa hakuona kama yani hakunionea huruma tuseme. Kwa pia akawa anataka mimi nikishamaliza adhabu ile nirudi kufanya kazi, kwa sababu sikumuingizia bado hela. Kwa hiyo akapiga simu kule, nili kama wataniona wanirudishe, umeona. Basi yule kaka akatumia nguvu nyingi sana kuwashawishi wale kwamba mule hajawekwa, yani hakuna mtu. Na akamwambia hivi hivi kweli kwa akili yako kuna binadamu anaweza kukaa kwenye pikipiki pale? Na yule kaka hakuja hata kugusa, kwa sababu alivyoona tu ni mzigo, akaona hawezi binadamu akafungwa hivi, umeona. Kwa hiyo tukaruhusiwa. Yaani tulivyoruhusiwa tu, yani kwa sababu hapo mpakani ni sasa kama tuseme hapa na kutoka nje ndo Tanzania. Kwa hiyo yani kama nikishafika pale Tanzania hata nikitoka hana uwezo na yani haruhusiwi kunifanya chochote. Kwa hiyo tulivyovuka tu pale kwenye ule mpaka wao, nilipofika Dapori wakanifungua sasa, wakanitoa. Kwa wale polisi ndo wakaniona nashuka kwenye gunia. Wakawa wanasema, "He, huyu binti kashuka kwenye gunia." Yaani nashuka na unene wangu mimi tangu nakuwa ni mnene hivi hivi. Nimeshuka kwenye gunia, ila nilikuwa nimechoka sana. Nikatafutiwa hospitali pale, nikatundikiwa drip, nikakaa. Yule kaka mimi alinisaidia kama ndugu yangu. Kwa baada ya hapo nimekaa kama siku mbili, nikampigia simu kaka yangu. Nikamwambia kaka, mimi imetokea 1 2 3, sasa hivi nimekoma, nataka nirudi nyumbani nitulie, sitaki tena mambo ya ajabu. Ndo akaniambia basi haina shida na kutumia nauli. Akatuma nauli kwenye New Force, nikapanda New Force nikarudi. Kipindi hicho ndo New Force mpya ndo zimeingia. Ndo nikarudi wapi? Nikarudi Morogoro. Kurudi Morogoro, dadangu alikuwa yupo Morogoro. Dadangu ndo akanipokea, naye alipopokea kwanza akanichamba kichambo cha maana. Akaambia sasa chagua mawili. Unaenda shule, unarudi Dodoma. Nikamwambia dada, mimi ni mhangaikaji, nimefanya mambo mengi, mimi siwezi kurudi nyumbani. Mimi naomba nikae hapa nihangaike. Nataka kutafuta maisha yangu. Ndo nikaamua sasa kuanza mwanzo hapa Morogoro. Nikaanza taratibu, nikaja kukutana na kina Taus Mwaipopo hao, nikaanza sanaa taratibu taratibu mpaka sasa hivi nimekuwa director mkubwa, nimekuwa producer mkubwa na uwezo wa kuzalisha filamu mwenyewe na make money, maisha yanaendelea.
Nataka kutuambia kwamba ulivyotoka Msumbiji kule kuja Morogoro, I mean Tanzania, ile tabia ya kule ukaachana nayo kabisa, ya kusema tunasema ya kujiuza, ukaanza maisha mapya mengine kabisa.
Yes. Kwa sababu hata nikisema kwamba mimi nisikuwa nikijiuza, ila nilikuwa nafanyaje, siseme nauzwa. Ehe, mimi nilikuwa sijiuzi ila nilikuwa nauzwa. Ehe, na hata hivyo nilipofika Morogoro sikuwa naendelea na hiyo biashara, nikaamua kubadilisha njia, nikasema sasa napita njia hii. Na struggle, natafuta hela kihalali, nakaa mwenyewe kama hivi, na mpaka leo nimesimama na nafanya maisha yangu.
Nashukuru sana Mwasiti kwa stori yako nzuri ambayo imetuelimisha, imetuburudisha, na naamini Watanzania wameweza kukusikia vizuri kabisa na watakuwa wamejifunza na wataangalia jinsi gani basi ya kuwalea watoto zao wasiweze kuingia kwenye hizo njia. Hakika wewe ni mpambanaji kwa sababu hujakata tamaa, umepambana, hujajitenga. Lakini swali dogo la mwisho, kuna mengi ambayo umeyapitia hapo kutoka Zanzibar ukauzwa mpaka Msumbiji ukauzwa, na stori ya mwanzo kabisa naikumbuka ulisema kwamba mara ya kwanza uliingiliwa kwa kubakwa kwa njia isiyo rasmi, kwa maana hawakutumia kinga. Baada ya hayo yote ulifanikiwa kwenda kupima
Yeah.
na ukajikuta upo salama.
Nicho nachoshukuru Mungu.